Ni eneo lenye ukubwa wa zaidi ya hekari 100 lililopo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, limeathirika na shughuli za kibinadamu zikiwemo malisho ya mifugo, uvunaji chumvi na uchomaji mkaa hapo miaka ya nyuma. Ofisa Uvuvi wa wilaya Pangani Joel Mabagala na hapa anafunguka juu ya tafu la Shirika la Kimataifa la Uhifadhi Mazingira na Uasili IUCN kwa BMU ya Pangani Magharibi waliowezeshwa ili kurejesha mikoko eneo hili kupitia mradi wa Bahari Mali.
Na kama tunavyoweza kuona, tutaona pale mbele kuna zaidi ya ekari 2 ambazo wamefanikiwa kuzirejesha, lakini ni baada ya kupata sapoti kutoka shirika la IUCN kupitia mradi wa Bahari Mali Project ambao ni wafadhili kutoka Irish Embassy nchini Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa IUCN pamoja na ubalozi wa Ireland kwa jitihada kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya kwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza uoto wa asili, lakini pia rasilimali hizi ziweze kuwa endelevu.
Katika eneo la Jangwa la Wachawi tumerejesha ekari 2, katika eneo la Bomba Mbili tumerejesha ekari 2, na katika eneo la Kumba tumerejesha ekari 2. Kwa ujumla ekari zote ni 6. Na kwa vitalu vyote vitatu jumla tuna miche 5,000.
Unaweza ukajiuliza, kazi ya kurejesha mikoko hapa ni ya kujitolea, hawalipwi hawa BMU ya Pangani Magharibi. Wanawezaje kumudu kuendesha maisha yao? Huyu hapa makamu mwenyekiti wao Sofia Waziri.
Katika sisi BMU tuna mizinga ya nyuki 25, mpaka sasa hivi mizinga ya nyuki 16 ina nyuki. Na tunatarajia kuvuna mwezi wa 8 katika eneo la Kumba. Na katika BMU pia tunajishughulisha na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Tunapewa 10%, tunamrudishia 5% mkusanyaji na 5% inaingia kwenye BMU. Katika 5% tunasaidia mashuleni pamoja na watu wenye uhitaji maalum.
Nipo katika eneo la Jangwa la Wachawi katika halmashauri ya wilaya Pangani hapa mkoani Tanga. Eneo hili ni la wazi, ni eneo ambalo kulikuwa na miti ya mikoko zamani, lakini baadaye baada ya shughuli za kibinadamu mikoko imeondoka na limebaki jangwa. Wamelipa jina la Jangwa la Wachawi. Sasa nikawa najiuliza kwa nini imeitwa Jangwa la Wachawi? Niko na mwenyeji hapa. Hebu jitambulishe kwanza.
Naitwa Asha Abdalla, natokea Pangani. Hili limeitwa Jangwa la Wachawi kwa jangwa la wachawi tu. Yaani jinsi kulivyokuwa kuko wazi kutokana na shughuli za kibinadamu, mingi imekatwa hapa. Kwa hiyo miti ilivyokatwa, miti ikawa tena haioti. Kwa hiyo vile miti ilivyokuwa haioti, tukasema kwamba wachawi wanakuja, wanafanya shughuli zao, ndio maana miti haioti. Tukalipa tu hilo jina la Jangwa la Wachawi. Hilo ni jina tu.
Lakini kwa hapa mmewaonea wachawi.
Hapa tumeonea.
Bwana, umesikia bwana, kwa kifupi sana ni kwamba kulikuwa na shughuli za kibinadamu zinafanyika hapa na wanachungia mifugo, watu wanachoma mkaa, kwa hiyo eneo hili uoto wa asili ukatoweka, mikoko ikawa imetoweka, ikabaki jangwa. Kwa hiyo wakazi wa huku wakasema walipe jina Jangwa la Wachawi.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.